Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi arada alaya ruh afani fi jasadi wa adhna li bidhikri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maana kuna waja wadau wangu wameniambia sauti ndogo, inshallah niongeze sauti. Na mnamshukuru Allah kutuamsha salama tukiwa wazima wa afya. Changamoto ndogo ndogo ni kawaida. Basi wale wale changamoto Mwenyezi Mungu afanye wepesi inshallah, hasa changamoto ya riski, changamoto ya maradhi na mengineyo. Allah afanye wepesi, riski zikapatikana leo, maisha yakawe mazuri kabisa, riski za kila siku zipatikane. Naelekezana vitu hivi hapa, lengo ni kila mtu afunguke, kila mtu aweze kutatua yanayomsibu yeye mwenyewe, mazongezonge, makandokando, mafinyofinyo, mitikisiko, misukosuko, yeye mwenyewe. Hii inaelekeza hapa, narudia tena kusema kama una vifungo uweze kufanikiwa. Hii inaelekeza hapa, kwanza fungua vifungo kwanza. Katika vifungo vyote, vifungo hatari ni vifungo vya mizimu, sababu wale ni majini wa asili ambao walikuwa na babu zetu, majini wa kale. Sasa tegemea babu alikuwa mchawi, babu alikuwa mwanga, babu alikuwa analoga watu. Sasa madude yake ya kichawi yale madude ya roho mbaya yale yako yanatuandama sisi. Yakikuandama basi ni balaa. Kama una utaalamu utakuta baada ya kuyatoa ndo unazidisha. Kwa hiyo namaanisha hivi, tafuta tiba sahihi, sawa eh? Ukiona umekwama kabisa, unashughulikiwa kutoa mikosi, nuksi haitoki, mambo yako hayaendi, unafanya hiki na kile hakiendi, basi nitafute. Maana yake utakuwa una vifungo vya mijini na dalili zipo wazi. Nitazielezea video hiyo, nitatoa somo na ruhusu dalili za mtu mwenye vifungo vya mizimu. Japo zipo sherehe hapo nyuma. Nenda kwenye somo la leo. Somo la leo ni dawa hii. Mpenda kutumia hii au kabla kutumia dawa hii, kwanza fungua vifungo kwanza, kisha ndio utumie dawa hizi zinazoelekeza hapa, utaratibu unaokuelekeza hapa. Nimetoa video, nimetoa somo la kwanza hapo, jinsi ya kuchoma dawa. Jinsi ya kuchoma dawa lipo, litafute. Wengi kuchoma dawa hamjui jinsi ya kuchoma dawa. Unamchomea mtu, kumvuta mtu, unanuia riski, biashara, wateja, kazi, cheo na mengineo, mvuto, upendo, lakini hufanikiwi. Sasa nimeelekeza, ipo somo lipo hapa, tafuta katika channel yangu hii, ingia utasoma, utalikuta Maalim Madi 60 30, yani Maalim Madi 60 30 ndio channel yangu inasomeka hivyo anwani yake. Hata katika tu Maalim Madi utanikuta hapo, Dr. Madi ni mimi. Nadhani mpaka sasa hivi channel ni hiyo moja, hamna mbili. Haya, jinsi ya kufanya, tafuta dawa zako kusudiwa za mvuto, unazijua wewe, za mvuto, baraka, upendo, pesa, mali, utajiri. Sawa. Moja kwa uchache zisipungue 7. Mpenda penda, mliliwa, mnyangala, mwita, si mvuto, si iko dawa nyingi tu hapo, kalilalila, makusanya, dawa za mvuto ziko nyingi sana, na za kuita mtu kulipo mtu. Usisahau ndani kutia maharaka, usisahau na mlipo usikosekane. Maharaka na mlipo usikosekane. 7 mpaka dawa 40. Tafuta dawa 7 mpaka dawa 40 kulingana na uwezo wako. 7, 21 mpaka dawa 40. Japo ingine tunayo dawa ambayo ya zaidi ya hizo, ina dawa zaidi ya 100, 160. Dawa chungu mzima. Na zote za mvuto, za mahali, utajiri, kila kitu kipo. Zote ziko zote. Sasa wewe tafuta za uwezo wako 7 mpaka 40. Baada hapo chukua asali original kabisa ya nyuki halisi. Asali ya nyuki halisi. Asali halisi inapimwa kwa kilo, haiuzwi kwa chupa, kwa kilo. Inakuwa ni nzito. Uzito wa kilo moja asali halisi ni sawa na kilo 2 uzito wake. Kilo moja asali halisi uzito wake sawa na kilo 2. Nusu kilo ni kama kilo 1 uzito wake. Baada ya kupata asali ile, dawa zako zile zichanganye na asali. Sawa? Lakini baada ya kuwa umezisemeza dawa, lazima uisemeze, dawa lazima uinenee. Unaneneaje?
Fuatilia somo lililopita hapo la jinsi ya kuchoma dawa, nimeelekeza jinsi ya kusemea dawa, jinsi ya kuisemesha dawa. Kafuatilia somo liko hapo utalikuta. Na asali original, baada ya asali original ikawa katika hali ile ya utepe utepe, yani imechanganyika. Chukua maganda ya mdizi ama majani ya mdizi, ifunge dawa yako ndani ya majani ya mdizi, kisha ingiza ndani ya mfuko, aidha mfuko wa rambo ndio mfuko wa nailoni hii ya blue blue, sasa hivi kwa mingi ya blue blue hii. Usiifunga humo, nenda katika sehemu ya wazi ambayo inapigwa na jua, kachimbe shimo, fukia. Unapofukia tafuta saa nzuri, saa inahusika na mambo ya pesa, mali, kipato, ambayo ni saa ya zuhura. Kwa vizuri iwe siku ya zuhura, katika saa ya zuhura. Sasa zuhura kwa wawili, kuna zuhura wa mapenzi na zuhura wa mambo ya pesa, mambo ya biashara, utajiri na mali. Na kuna zuhura anahusika na mambo ya pesa, kuna zuhura anahusika na mambo ya mapenzi na mvuto, na kuna zuhura anahusika na mambo ya pesa, mali na utajiri na biashara. Sasa wewe cha kufanya hapo, iandae muda wa zuhura yule wa kwanza ambaye anakuwa ndio zuhura wa pesa, mali na utajiri. Sawa? Alafu ifukie muda wa zuhura wa pili ambaye ni zuhura wa upendo, mvuto na mengineyo, na mapenzi na ndoa na mengineyo, ambaye anaingia mchana. Zuhura asubuhi ndio zuhura huyo wa mambo ya pesa, mali na kipato, na zuhura mchana zuhura mambo ya mapenzi na ndoa na mvuto. Kwa hiyo andae asubuhi ifikie mchana. Baada hapo sasa iache ikae ardhini siku 3 mpaka siku 7. Isizidi hapa, lakini 3 zinatosha sana. Ipigwe na joto ardhi siku 3 mpaka 7. Ipigwe na joto ardhi la jua, ipigwe na joto ardhi la jua. Ardhi ina siri kubwa, ardhi na madini, ardhi na vitu vingi, na ardhi ndio asili ya kuumbwa kwetu, kutokana na udongo sisi. Wa minha nakhalqakum, na kutokana na udongo ni muumbeni. Wa fiha nu'idukum tarata ukhra, na katika udongo huo tutakurudisheni. Allah asema katika maandiko yake ni Qur'ani. Kwa hiyo pale inachukua asili yako wewe ya kuumbwa kwako, inachukua nguvu yako ya asili ya kuumbwa kwako. Siku ya tatu ifika muda, baada ya siku 3, siku ya 4 katika saa nzuri kaitoe. Katika saa nzuri kaitoe, za asubuhi, saa mchana, saa yote tu nzuri kaitoe. Ukiitoa hiyo dawa iweke kwenye ungo au kwenye safari sehemu itandaze, ianike. Sababu itakuwa ni mbichi mbichi, kwa hiyo itandaze, ianike, ikauke. Kisha kauka sasa, itakuwa imeshikana shikana, tena utaivungua vungua iwe katika mfumo wa unga tena. Hii dawa yako hifadhi kwenye chombo. Hii dawa sasa utakutumia kwa matumizi matatu: kuoga, kuchoma, kujifukiza, kuchoma katika eneo la biashara ama kujifukiza mwenyewe. Matumizi ya tatu, nasema matumizi manne: kuoga, kuchoma ndani kwako kwenye eneo la biashara, kujifukiza mwenyewe, na la nne ni kwenye mafuta unakuwa unapaka mwilini. Ndugu yangu, utaniambia kuna namna ya kunuia. Sasa ipo namna ya kunuia. Ukijua namna kunuia, namna yake kunuia, namna kuinuiza. Sasa pale ipo namna ya unainuiza, ipo namna ya kuinuiza. Bwana, sio mchezo. Maana kunuia ndio ujue kupangilia, ujue namna kunuia. Unaisemeza katika asili yake, unaiamsha. Unainuia. Kunuia ni tekniki. Basi unanuia, unafanya, utaniambia. Na matumizi ya dawa ni inahitaji kutumia dawa kwa muda mrefu. Sio kutumia siku mbili, basi pale chochote, dawa yenyewe ina kitu hiyo. Wewe, na nakwambia tumia dawa kwa mfululizo siku 7 mpaka siku 21. Wewe tumia tu. Au dumu miezi mitatu, dumu. Sababu mwili wako ulikuwa ushapoteza mvuto kiasi kikubwa mno. Kwa lazima ukubali kufanya dawa kwa muda mrefu ili mvuto upande, upande, upande mpaka ufike mahali pake. Kwa dawa siku mbili unasema dawa yenyewe bwana natumia bwana si hata sisemeshwi njiani. Siku mbili? Wewe. Tumia dawa siku 21 afu ujipime. Matokeo hakuna, matokeo machache, matokeo dhaifu ya hii dawa. Sio hii dawa, ni wewe una vifungo. Ndio maana nasema kabla kutumia dawa hii, fungua kwanza vifungo vyako kwanza.
Sasa vya mizimu hivyo vinataka hitaji utaalamu maalum. Kama una kifungo cha mizimu nitafute. Dawa ndio hiyo nimekupeni, jisaidieni katika mambo yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.